Hii ni K News habari.
Msemaji, mazoezi ya mwisho yametamatika, hatimaye mko tayari kwa mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Tuambie hali ya ilivyo baada ya kutamatisha mazoezi ya mwisho, lakini utayari kuelekea kwenye mchezo huo.
Mazoezi yamekwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wetu wapo katika hali nzuri, wote ambao tumesafiri nao na tumetumia muda mwingi kuwakumbusha kwamba tusahau yale yote ambayo yamepita na tuendelee na kile ambacho kiko mbele yetu. Tumepoteza dabi, hatujapoteza ubingwa, kwa hiyo focus yetu iwe ni katika mechi ambazo zimesalia. Kwa hiyo vijana hivi sasa wamesharejea katika hali ya kawaida ya kuendelea kuipambania Simba yao. Unajua tuna vijana wengi wadogo, wanapopoteza mchezo mkubwa kama ule, wengi wanaingiwa na simanzi. Kwa hiyo kama usipotumia nguvu kubwa kuwatengeneza kisaikolojia, wanaweza wakabebwa na hiyo simanzi na wakapotea mazima. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika ya kuwakumbusha na kuambia kwamba ni mechi kama mechi ya kawaida ambayo tumepoteza, na tulichopoteza ni alama tatu pekee. Kwa hiyo tupambane kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu mbele ya Tanzania Prison. Vijana wameendelea vizuri na tumefanya mazoezi hii leo katika uwanja wa Sokoine na tunashukuru uwanja upo katika hali nzuri. Tafsiri yake ni kwamba boli litatembea kesho katika uwanja huu. Kila kitu kiko sawasawa. Tunawakosa wachezaji kadhaa ambao walipata majeraha katika mchezo uliopita. Tunamkosa Yusuf Kagoma ambaye aliumia na akashindwa kuendelea na mchezo, sanjari na Abdulrazak Hamza. Lakini wengine wote waliosalia wako timamu na wamefanya mazoezi hii leo tayari kwa ajili ya vita yetu ya kesho dhidi ya Tanzania Prison. Si mechi nyepesi hata kidogo kucheza dhidi ya Prison. Wote tunafahamu ugumu aliyokuwa nao Prison hasa katika uwanja wake wa nyumbani, na kama haitoshi Prison amekuwa hana matokeo mazuri msimu huu, anaenda mwendo wa kudemadema. Tafsiri yake ni kwamba anatafuta mechi moja ya kufufukia. Kwa hiyo inawezekana akili yake inamwambia natakiwa nikafufukie kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo mechi lazima itakuwa ngumu kwa minajili hiyo, lakini sisi kama Simba Sports hatuko tayari kuwaumiza tena mashabiki wetu. Tumewaumiza kupoteza mechi ya dabi, kwa hiyo tunataka tuwape walao nusu furaha kwa kuwafunga Tanzania Prison.
Ateba.
Mwateba.
Huyo Ateba mnara wake unajengwa wapi? Unazungumza wakati ule ukasema kuna mnara wa mchezaji mmoja wa Simba ujengewe Ileje pale. Simu utamjengea wapi? Huyo Ateba.
Bwana wewe.
Anakuchokonoa?
Eh?
Anakutafuta?
Ehe. Maswali ya mechi yameisha?
Yabaki maswali binafsi.
Maswali binafsi.
Vipi? Kuna amekuvutia mmoja?
Hapana, hapana.
Hapana. Okay, na sio haba.
Sifa za Wanyakyusa.
Macho yanaona.
Maswali yameisha.
Hajaisha.
Leta maswali ya mechi hapo.
Ya mechi tu.
Ya kiongozi labda Ahmed, huwa anakuwa ni ugumu kiasi gani kwa mwalimu ambaye ndo kwanza mpya anakuja kukuta timu kwa kiasi kikubwa pia wachezaji wengi ni wapya. Mnampa majukumu mawili, kuitengeneza timu at the same time kugombania ubingwa. Huwa anakuwa ni ngumu kiasi gani, na hususan kwa nyinyi pia viongozi?
Kwanza ndiyo kazi yake, lazima atengeneze timu na lazima apambanie ubingwa. Unajua tungekuwa sisi ni timu ndogo kama KMC, tungesema acha tucheze tu ligi msimu huu kwa ajili ya kumpa mwalimu exposure, kwa ajili ya kuwapa wachezaji exposure. Bahati mbaya ni kwamba sisi ni Simba Sports Club. Hata kama tunajenga timu, lakini malengo ya msingi lazima yawe kupigania ubingwa. Tunajenga timu na wanasimba wanakubali ya kwamba tunajenga timu, lakini hatuwezi kujenga timu pasina kuwa na malengo. Malengo yetu ni kupigania ubingwa. Kwa hiyo tutaijenga timu ya Simba huku tunapigania ubingwa. Mwisho wa msimu tutaangalia malengo yote yamefikiwa ama moja limefikiwa, moja limeshindikana. Kwa hiyo ni ngumu kwa mwalimu mgeni, lakini hakuna namna, lazima atimize hayo majukumu yake na wachezaji vile vile watimize majukumu yao. Wao ni wachezaji wapya ndani ya Simba Sports Club, lakini Simba sio timu mpya, ni timu ya muda mrefu. Kwa hiyo lazima na wenyewe wa pull up their socks kuhakikisha kwamba wanaisaidia Simba kupata ubingwa. Tunaelewa ni ngumu kutokana na ugeni waliokuwa nao na kila kitu. Kwa mfano tunakuja hapa Sokoine hii leo, karibia wachezaji nusu ya kikosi ndo kwanza mara ya kwanza wanafika Mbeya, ndo kwanza wanafika Sokoine.
Kwa hiyo kesho wanakwenda kukutana na mazingira mapya katika maisha yao ya mpira wa miguu, lakini hakuna namna, wanatakiwa kupambana kwa ajili ya kuisaidia Simba ipate ushindi. Imbombo Ngafu haichagui uwanja, kila uwanja inatakiwa ikafanye kazi ili tupate ushindi.
Kwa msimu uliopita inawezekana katika miongoni mwa wale waliochangia ninyi msipate ubingwa ni Tanzania Prison pale Morogoro, kwenye mechi ambayo mlipoteza magoli 2-1. Inatengeneza kisasi?
Sio kisasi, huwezi kuwa na kisasi na mtoto mdogo. Ila inakuongezea umakini zaidi. Yes, you are very right kwamba msimu uliopita moja kati ya timu ambazo zilitupotezea timing za ubingwa ni pamoja na Tanzania Prison kwa kutufunga bao 2. Na tumewazoea Prison kuwa wagumu sana wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani huu wa Sokoine, lakini katika uwanja wao wa nyumbani tuliwafunga. Katika mechi ambayo sisi tulikuwa nyumbani kwa maana ya Morogoro Jamhuri, wao Prison ndio wakatufunga. Hiyo inaongeza conscious zaidi, umakini zaidi, kwa sababu bado tunakumbuka kile kipigo cha Tanzania Prison, bado tunakumbuka namna ambavyo tulipoteza mchezo ule, na hiyo inatukumbusha kwamba tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye ukifanya makosa na kuadhibu. Ukiangalia vizuri ile mechi siku zile, tulifanya makosa mawili tu na hayo hayo ndiyo ambayo yalituadhibu. Kwa hiyo unacheza na mpinzani ambaye anaweza akanufaika na kosa lako moja akakuadhibu. Kwa hiyo hiyo pia inatuongezea umakini kuelekea katika, na uzuri ni kwamba walimu wetu hawa kabla ya kwenda kucheza na Tanzania Prison wanakaa wanaangalia mechi za Prison, wanaangalia Simba na Prison. Kwa hiyo wanajua kabisa ni aina gani ya mpinzani ambao tunakwenda. Na uzuri ni kwamba timu yao Prison ni ile ile, haina mabadiliko makubwa, ni kocha tu ndio ambaye amebadilika, lakini timu ni ile, maana yake wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo hiyo yote inatuongezea umakini zaidi kuangalia ni kwa namna gani tunakwenda kuwadhibiti Prison kesho na tuondoke na alama tatu. Na sisi ambacho kimetuleta hapa Mbeya ni kuondoka na alama tatu. Moja kati ya mikoa ambayo tumekuwa tukipata kuungwa mkono kwa nguvu sana ni pamoja na mkoa wa Mbeya. Ni ngome yetu hii ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hatuko tayari kuona tuna wa disappoint mashabiki. Yaani
Tunapotea hicho.
tunafanyaje? Kwa Kinyakyusa mnasemaje? Kuwauzi. Hamna Mnyakyusa?
Kuwakasirisha kwa Kinyakyusa.
Wote wahamiaji.
Hawa wote ni watafutaji tu.
Watafutaje?
Wamekuja kutafuta maisha, maskini ya Mungu.
Sasa mbona
Hiyo hainasi hiyo.
Hatuko tayari ubakalelesia. Haina tosha.
Inatosha. Hiyo imefika hiyo. Hiyo imefika.
Inatosha. Kwa hiyo hatuko tayari kuona tunawakera watu wetu ambao wamekuwa wakituunga mkono siku zote. Kwa hiyo wanasimba kesho wenyewe waje kwa amani, waje kwa furaha kubwa, kwa sababu mnyama anakuja. Lakini unapata bahati gani mwana Mbeya, unakuja kumwona Debora Fernandes Mavambo live kwenye uwanja wako wa Sokoine. Utamuona wapi Debora Fernandes Mavambo? Mchezaji mkubwa wa aina yake. Mwaka huu atamuona mara mbili, dhidi ya Ken Gold na dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo waje wamfaidi Debora Fernandes Mavambo. Lakini wanakuja kuona vyuma vya hatari. Ateba usipomuona kwenye majukwaa makubwa ya kina AFCON na kina Champions League na kina Confederation, utamuona wapi tena? Kwa hiyo njoo uje umuone Ateba kwenye uwanja Sokoine. Na kitu cha kuvutia zaidi ni kwamba nimeambiwa kuna msafara wa magari 30 kutoka Tunduma mpaka kuja.
Kuja wamedhamiria wana Simba
Ni hatari sana, ni hatari baba, ni hatari, ni hatari. Watu wanaitaka timu yao, watu wanaitaka Simba yao. Kwa hiyo ni msafara mkubwa, utaanzia safari asubuhi kule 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 Tunduma wanakuja. Sasa hiyo ni Tunduma tu, bado sijakwambia Kyela, bado sijakwambia Tukuyu. Wana Simba wamehamasika pakubwa. Pamoja na kwamba tuko ugenini, lakini kiuhalisia Simba Sports Club sisi ndio wenye nchi, maana yake ni kwamba tuko nyumbani.
nyumbani.
Wana Simba waje watafurahi kesho insha Allah. Replacement ya Abdulrazak Hamza na yenyewe iko superb. Inspector Karaboue Chamou anaweza akaziba vizuri tu na wala hakuna changamoto aina yoyote. Kwa Yusuf Kagoma hapo pia hakuna shida. Mzamiru Yassin amerejea, lakini yuko Fabrice Luamba Ngoma, Yuko Augustine Okejepha, wala hakuna mashaka katika eneo hilo. Kimsingi ni kwamba tunawakosa nyota hao wawili, lakini hakuna pengo hata kidogo, kwa sababu miamba iliyopo kuziba nafasi hiyo ni miamba ya kweli kweli.
Ubaya ubwela kwa Kinyakyusa Mwalimu wako nani huyo?
ni imbombo ngafu.
Mwalimu wako nani huyo? Mwalimu wako alikufundisha Kinyakyusa cha namna hiyo?
Wamenifundisha Wanyakyusa hapa, wakanambia ubaya ubwela kwa Kinyakyusa ni imbombo ngafu. Kwa hiyo kazi yetu kesho ni kwenda kumpelekea imbombo ngafu Tanzania Prison. Haitakuwa rahisi, lakini lazima tukai-apply imbombo ngafu tukaondoke na alama tatu. Tuko hapa Mbeya kwa ajili ya kuchukua alama tatu. Tunaelewa ni ngumu, lakini tuko hapa Mbeya kwa ajili ya kuchukua alama tatu. Na nichukue nafasi hii kualika wana Mbeya, wana Songwe, Tukuyu, Kyela, Makambako, Ileje, wote waje kesho uwanja Sokoine, tuje tushirikiane kwa pamoja kumpelekea imbombo ngafu Tanzania Prison.
Interview
Amekwambia au mnatuchonganisha?
Tunachonganisha na mafande?
Kwa sababu toka amewafunga 2-1 hajafunga tena goli lolote la ligi.
Hatuwezi kuwachonganisha na mafande
bwana. Anasema Mbangula ya Simba amempa mkosi, amewafunga hajafunga tena goli lolote la ligi.
Hataki mkosi.
Tangu amewafunga Jamhuri hajafunga tena goli.
We.
Hataki tena mkosi. Waje.
Hajafunga tena tangu
hajafunga goli lolote lile tangu amewafunga.
Sinaambie?
Mbili zile.
Mbombo ngafu. Huo ndio ubaya ubwela.
Ndio ubaya ubwela. Kesho atakuwa makini.